Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Karibu ndugu mtazamaji wa Star TV katika mwendelezo wa kipindi chetu cha ushuhuda. Siku ya leo njema, Jumamosi ya leo, tunakuletea ushuhuda wa mtumishi wa Mungu aliyekuwa anasumbuka na kansa ya uzazi ndani ya miaka mingi sana. Ameteseka sana kwa muda mrefu akitaka suluhisho la afya aliyokuwa nayo, lakini kwa muda mrefu hakuweza kupata suluhisho la afya yake. Alikuwa akisumbuka na kansa kwa miaka mingi sana, lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake, aliweza kupata jibu la maisha yake. Mpaka sasa ni mzima. Tumsikilize jinsi anavyoeleza kuanzia mwanzo wa matatizo yake, atakuelezea mpaka mwisho. Ubarikiwe sana na Mungu aonekane ndani ya Mfalme Zumaridi.
Atukuzwe mfalme, watumishi wa Mungu. Basi watumishi wa Mungu, namshukuru Mungu wa Zumaridi na mimi pia kutoa ushuhuda huu nilionao. Watumishi wa Mungu, mimi hapa kwa jina ninaitwa Abigail Moja. Hilo jina ndio nililopewa na Mfalme Zumaridi. Amina. Basi watumishi wa Mungu, napenda kusema kwamba mimi kipindi cha nyuma kile nilipopata kumjua Mungu wa Zumaridi, nilihangaika sana watumishi wa Mungu. Nilikuwa ninaumwa magonjwa ambayo yalikuwa yanachanganya watu akili. Amina watumishi wa Mungu. Kwanza kabisa nilianza kuwa na bleed bila mpango. Nikawa na bleed tu na bleed tu na bleed tu. Nikasema sasa yamenikuta. Basi katika wanadamu unaweza kuwa na marafiki wa aina mbalimbali. Nikampata dada mmoja akaniambia, we Mama Daudi umekuwaje? Nikasema kwa kweli mimi na mimi nashindwa kujua kwamba nimekuwa nini. Maanake sasa naona hii bleed inanishinda, ndani ya miezi miwili unakuja hata mara tatu. Sasa nashindwa kuelewa ni kitu gani hichi. Akaniambia twende, kuna mganga fulani kule Buswelu. Kuna mganga mmoja yuko huko, twende nikupeleke. Nikaenda kwa yule baba. Nilipofika pale nikamueleza, naye mwenyewe akapiga ramli, akaniambia unikwambie kitu mama, huyu mume wako ni malaya sana. Sasa hao waliokuloga ni wake wenzio. Basi akanipa dawa. Aliponipa dawa akaniambia nakupa hii dawa hutablidi tena. Nikamwambia sawa. Nikaanza, akaniambia sasa hii dawa maisha yake ilikuwa unajifukiza. Unavua nguo zote, tafuta shuka jeupe, weka kitezo, chuchumaa pale. Anza kusema maneno yako juu ya mume wako. Basi mimi nikafuata masharti vile vile, lakini nakumbuka hiyo siku nimefanya ya kwanza, ya pili, kama siku ya nne nikaanza kubleed tena. Sasa ile bleed ilikuwa na bleed iliongezeka tena zaidi. Nikasema sasa nini tena hichi? Nikamuita tena yule dada nikamwambia, mbona mambo mimi ni yale yale? Akasema hapana, twende Igogo. Tukaenda Igogo, pakapo pana mganga mmoja na penyewe nikaenda. Na penyewe akaniambia hivi, labda tu ni mambo unatumia uzazi gani labda? Nikamwambia mimi natumia uzazi wa mpango. Ni nini? Ni sindano. Akasema miaka mingapi unatumia sasa? Huu ni mwaka wa 3. Akaniambia haina shida, mimi dawa zangu ni kiboko, mimi dawa zangu wanatoa na ni Kigoma. Basi akanipa yeye ya kuoga, nikawa naoga, nyingine najifukiza vile vile. Lakini bado nikawa naona tena hali inazidi kubadilika hivyo hivyo. Nikawa ni mtu wa kubleed tu, nikawa ni mtu wa kubleed tu. Nikasema sasa hapa imekuwa shida. Basi siku nyingine tena nikawa nimebleed sana, nikawa nimezidiwa. Nilipozidiwa ikabidi niende Butimba. Nilipokwenda Butimba pale nikawa nimeeleza manesi. Manesi wakaniambia kwamba labda tukufanyie vipimo, lakini dokta hayupo. Basi nikawa nimekaa pale, nikawa nimeondoka. Nikawa nimekaa tena hivyo hivyo, siku zinazidi kwenda hivyo. Sasa mbona nataka kufunga miaka miwili sasa hapo, mbona inakuwaje hizi biza hapa na pale? Basi nilipokuwa naweza kubidi sasa ikachemka sasa bridi, ikaanza bridi kubwa kabisa. Sasa pale ikaumbua na vitu vingine. Nikawa najisikia tu yani kutafuna mkaa. Ninakula mkaa hata kisado kizima namaliza. Saa zingine tena nikawa nasema sasa inakuwaje, mbona nakula mkaa? Ukishakula mkaa unakunywa na maji, unasema labda leo itapungua. Yaani kitu kinakwambia vile haitapungua, lakini ni hakuna kitu. Sasa je, unakula pemba, unatafuta pemba hata kama kilo 2, unakuwa unakula kweli zile pemba, lakini hakuna kitu. Bidi ikawa inazidi tu. Sasa mtu mmoja akaniambia, wewe Mama Daudi, labda haya yatakuwa ni mapepo. Sasa mapepo gani yanakufanyia hivyo? Basi nikawa nahangaika hivyo, nenda kwa mganga hivyo hivyo, nenda unaingia tena kuna nini, kaenda kule nani sehemu moja Igoma, pepo kwa mganga hivyo hivyo, lakini ni yale yale tu, damu hazipungui. Mwisho wa siku sasa nikawa nashindwa sasa hata kutoka ndani. Sasa Sasa nikawa sasa nikisema sasa nimezidiwa. Aya, mbona mabidi yamekuwa ni mengi? Sasa ukitaka kutoka inabidi uchukue vitenge vipande vitano. Vile vipande vitano unakunja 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 ndio unapachika. Watu ushauri sasa, baba pale kuna kipindi fulani kuna machupi fulani kwa nauza kule mlango mmoja, yale makubwa kabisa kama makaboka. Sasa lile ndio ukiwa ukipanga vitenge vyako vitano, sasa utapata hata angalau kwenda sehemu unayotoka kwenda. Lakini na penyewe usikae masaa mawili. Ukikaa masaa mawili tayari yanakuwa yameshaloa, maana yalikuwa ni mabonge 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 mabonge. Yaani wewe ukitembea usijitikise. Ile ukijitikisa yenyewe linafanya inashuka. Hiyo ni bonge limetoka. Sasa kwa kweli watumishi wa Mungu nilihangaika sana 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 sana. Nikasema sasa nimekwisha. Kuna siku nyingine tena hivyo hivyo nahangaika sasa. Nikasema sasa mwisho nitaishiwa damu. Nikarudi tena Butimba. Niliporudi tena Butimba, basi nikampata mtu wetu tunafahamiana pale, akanipeleka kwa dokta. Yule dokta aliponipima hakunipa majibu. Alichoniambia nenda Seketule. Kwa hiyo na mimi kesho yake nikavaa mavitengo kama kawaida yangu, nikachukua nikaweka pembeni kwenye mkoba, nikasema maana kule nakokwenda ni mbali. Itabidi nichukue vitenge hata 10 niweke kwenye mkoba na machupi yangu yani nitengeneze niweke mle kusudi nisije nikaharibu mambo. Basi nikaenda mpaka Seketule. Kuna rafiki yangu nilikuwa naye pale akanitafutia dokta, nikaongea na dokta, akasema mama, wewe nenda kesho utakuja. Yule daktari kwa upande wa wazazi sasa yani anaoangalia wakina mama hayupo. Basi tena nikawa nimerudi. Kesho yake tena nikawa nimeenda. Nilipoenda nikamkuta huyo dokta yupo. Basi akawa amenipima, akawa ameniangalia, lakini akawa ananiangalia anatikisa kichwa. Anasema sasa mama, wewe mpaka umefika hali hii ulikuwa wapi? Nikasema mimi niona tu mama walikuwa wananiambia eti ni sijui ninatumia masindano, sijui nini nini. Basi akawa ananiangalia anatikisa kichwa yule kaka. Akasema sasa mama, cha kukusaidia zaidi mimi nitakachofanya sasa hizi wewe cha kufanya, fanya hivi, nenda nakupa hizi dawa. Alafu twende kule udini nikuchome ile sindano. Unasema una sana, nikasema ndio, ni mabonge ndio. Twende udini nikuchome sindano zile ambazo wazazi wakijifungua za kukata damu nikuchome, uangalie ndani ya siku 5, alafu tena uje. Nikamwambia sawa dokta. Ndio dokta aliyofanya. Basi nikawa nimeondoka nimekuja nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani hali ilizidi kuwa mbaya. Ilizidi kuwa mbaya. Nikasema mbona nasikia sasa vibaya zaidi, nataka sasa mbona nayumba sasa. Yaani sasa hata nguvu sina. Maana hapo ni ndani naelekea miaka 3 sasa. Nasema sasa hapa nafanyaje? Basi sasa mimi nilikuwa kwenye vikundi vya kina mama wa kina Isa. Kwa kwenye Isa. Sasa hiyo siku mimi sikwenda. Sasa kuna dada mmoja anaitwa Mama Wande. Ni mtumishi wa Mungu yuko hapa, dada yake namfahamu. Akanipigia simu, akaniambia Mama Daudi, uko wapi? Nikamwambia mwenzangu, yamenishinda leo. Yamekushinda? Nikamwambia ndio. Akasema kwani na nani sana? Nikamwambia ni kama kawaida, sasa imezidi. Maana sasa yani saa hizi hata sisemi mwenzangu, sinyanyuki hata kitandani, sitoki hata nje. Yaani imeshakuwa ni shida. Akaniambia sasa nikwambie kitu. Mimi nilikuwa natamani sasa mimi nikuone. Maanake mimi nilikuwa Shinyanga, ila nimekuja na watumishi. Kuna mtumishi nimekuja naye. Sasa nakuja na mtumishi wa Mungu, yuko wapi? Akaniambia yuko kwenye sasa hivi, tutaonana baadaye. Basi na mimi sasa ile hali niliyokuwa nayo sikuweza kutoka pale nyumbani. Sasa nikawa natamani kweli nitampataje Mama Wande? Nitampataje yule dada jamani? Ameniambia kuna mtumishi wa Mungu. Lakini pale nikawa nasema lakini mbona mimi nikiwa nimeangalia TV pale kipindi kile huyu mtumishi alikuwa anasema shikeni TV, nashika. Mbona nilikuwa nashika na tumbo, lakini nikiwa kwenye tumbo nilikuwa siponi. Mbona nilikuwa naporomoka tu. Hawa watumishi itakuwa ni yale yale. Sasa tamzili kweli kwenye TV, watu wanaweka mikono kwenye TV wanapona. Kweli atakuwa analiweza. Basi nikawa nimejihoji maswali mengi, nikawa nimetulia. Tena ikawa imekata kidogo. Siku ya siku ile dada akafunga safari na jirani yangu pale alikuwepo mmoja, wakanifuata mpaka nyumbani. Mama Daudi, hivi unaendelea? Nikasema yani kwa kweli mimi jamani, mimi siwezi, nimeshamwachia tu Mungu. Wakasema sasa twende, nikasema hapana, kesho nimeambiwa nirudi wapi? Seketule, na daktari kwa kule Seketule ameniambia niende. Basi kesho yake nikawa nimeondoka na yule dada mmoja mpaka Seketule. Nikamkuta yule kaka yuko pale daktari, kaongea naye akaniambia mama, yaani jinsi ninavyokuona wewe mtoto wako unavyoangalia, nachotakiwa sasa wewe ujipange, tafuta nauli uende Ocean Road. Zaidi ya hapo hakuna. Labda tu nikikwambia wewe utajisikia vibaya, utazimia. Nikasema mimi siwezi kuzimia kusikia vibaya. Maana yake mimi nimeshamwachia Mungu. Maana yake hali nilionayo ni mbaya, inanisumbua, sina amani. Sasa akasema sasa mama, Si unajua Ocean Road kuna nini? Nikasema kwani nina kansa? Akasema mbona umewahi kutamka? Nikasema labda itakuwa ndivyo ilivyo. Akasema mama basi taratibu. Aliponiambia taratibu, mimi nikamwambia haya, tulia hapo mama kwanza. Basi akawa amekusanya ile mafaili, akawa ameniletea. Akasema mama, cha kufanya hapa kutafuta msaada, ila tunaomba unisainie hapa. Ukishanisainia hapa, unitafutie ndugu zako waje hapa kama wawili na wenyewe tuongee nao. Basi mimi nilipotoka pale, kwa kweli watumishi wa Mungu, nikawa na mawazo sana. Nikasema sasa haya mambo ni makubwa. Si kansa wanasema inaua, sasa mimi nina kansa. Kwa kweli pale pale toka nimetoka ile siku kule Seketule nilinyong'onyea sana. Nikawa ni mtu wa kulia tu, nikawa ni mtu wa kulia tu. Basi baada ya siku 4 yule dada akaja mpaka nyumbani, mama Wande. Akaniambia, we mama Daudi, twende. Mimi uona jinsi nilivyo sasa, kweli nilipomwona hali aliyokuwa nayo mama Wande, maana naye alikuwa ni mgonjwa sana yule dada, tulikuwa naye pale kwenye Isa, lakini alikuwa ni mgonjwa sana. Alikuwa ikamatwa tumbo mpaka tumwambia basi nenda nyumbani, inabidi tumsindikize aende nyumbani kwake. Nikamwambia mama Wande ndio, akasema ndio mimi mama Daudi. Umeponea wapi? Akasema nimeponea na watumishi wa Mungu wale waliokuja, wako pale kwangu, yuko pale dadangu kabisa. Nikamwambia mama Wande muongo. Akaniambia twende ukajionee mwenyewe. Basi na mimi nikachukua hatua ya kuondoka na mama Wande. Nikafika nikamkuta mtumishi wa Mungu Zumaridi pale, akaniangalia sana, akaniambia mama vipi? Nikasema ninaumwa. Akasema kweli unaumwa, na unaumwa kweli, sio mchezo. Basi akanijenga pale, akawa ananijenga pale, ibada ikiwa imeanza, tulikuwa tunafanya pale ibada, tukaomba pale. Akaniambia sasa wewe tatizo lako una kansa. Nikasema hujakosea kabisa, umenipatia. Maana na mimi ndio kinachonisumbua hicho. Sasa nimeambiwa niende Ocean Road. Yaani hapa nilipo na hange kwenda Ocean Road. Akaniambia hakuna kwenda Ocean Road, hapa utapona. Niliguna nikamwambia, sasa wewe utaweza kuniponya kansa? Akaniambia wewe tulia. Wewe tulia. Hakuna kwa Mungu kinachoshindikana. Basi pale watumishi wa Mungu, kwa kweli unajua mtu kama umeshaumwa sana, yani kwa kweli mimi nikawa tu nikasema sasa tu kweli napona kweli. Kwa hiyo sasa nisiwaambie tena, nisiwaite tena ndugu zangu kwenda kule Seketule. Sasa hapa nafanyaje? Sasa nifanyaje? Lakini pale alinijenga sana Mfalme Zumaridi. Akaniambia hapa utapona, utapona. Basi ndio alipoanza maombi, akawa anatuombea maji, mimi nakunywa maji. Baada ya mwezi mmoja nikaona ile dalili inaanza. Yale nilipokuwa nikitoka nimepiga vitenge vyangu vitano na ile chupi kubwa, nikawa sana napunguza. Nikawa nasema labda nitapona. Sasa tena kule Seketule, mimi kule tena siendi tena. Basi ikawa taratibu hivyo hivyo, taratibu hivyo hivyo, taratibu. Kwa kweli jamani, watumishi wa Mungu, ninaposema hivi, Watanzania najua ni wengi wa kina mama wameathirika na kitu kama hichi. Wengi sana wameathirika kwa mambo kama ya kubidi sana, mtu anakuambia kansa labda nini, ndio hivyo. Lakini mimi namshukuru sana Mungu wa Zumaridi, kwani nilihakikishiwa kule sana nikaambiwa ni kansa, lakini kwa Zumaridi amekausha, alinikaushia kansa kabisa kabisa. Yaani kwa kweli ninamshukuru sana Zumaridi, maana ni kwa neema yake. Yaani sijui nisemeje wa Tanzania ili mnielewe kwamba Mungu amesharudi duniani, na wale wanaoongeaongea wanasema kwamba sijui Zumaridi ni Freemason, sijui Zumaridi ni nani, hakika bado hawajawapata, lakini akiwapata watakuja wakikimbia, maana huyu ni Mungu kabisa kabisa, watumishi wa Mungu. Mimi kwa ile hali niliyokuwa nayo sikutegemea kabisa kama atapona, maana nilikuwa nikibridi mpaka unasikia mwili wote unacheza, yani mwili wote unashindwa kupiga hata hatua tano. Ukipiga hatua tano kwenda bafuni unasikia mwili wote unatikisika. Nikasema sasa Mungu wangu mimi nimekwisha. Lakini baada ya kumpata Mfalme Zumaridi, kweli kabisa nashukuru Mungu.
Kwenye kopo.
Nilikuwa usiku nikilala, watumishi wa Mungu, nilikuwa siwezi kunyanyuka, bali nilikuwa nilisema sasa, maana yale manguo yalikuwa yananiumiza, yani yananibabua.
Nasema
Nikawa nachukua likisado ndio na nikisikia tu kama vile dalili zile za kubana pua, maana ulikuwa unasikia sasa ninataka kutoka. Unaamka taratibu unajikokota unachimia mwenye wakopo. Yaani mpaka kufika ile saa 11 hata watoto wasione, maana ulikuwa unawasumbua watoto. Unabeba nilikopo limejaa, yote ni mabongo, huwezi kwa mabonge mabonge, huwezi kuangalia mara mbili, watumishi wa Mungu. Yaani huwezi kabisa, huwezi, maana ilikuwa sijui nisemeje tu watumishi wa Mungu, maana ilikuwa ni shida. Lakini kwa Mungu wa Zumaridi, kwa kweli watumishi wa Mungu mnaosikia sauti hii, wamama najua ni wengi walioathirika na haya mabonge, ni wengi, yani wakimbie haraka, bado hawajachelewa. Unajua unapokuwa Unapo mtu ulipohangaika, uliposumbuka, ulipoteseka, alafu unasikia mtu anamwambia mtu kwamba huyo ni Freemason au huyo ni mchawi, unajua inauma sana, inauma sana ndugu zangu, maana wewe ndio unayemjua kile ulichokuwa nacho, wewe ndio alikusaidia. Sasa kama sikuenda Ocean Road kiliniponyesha nini? Niliponyeshwa na Mungu wa Zumaridi, ni kwa neema yake tu. Maana Zumaridi kwa kweli alijitoa kinagaubaga, sio siri, watumishi wa Mungu. Alikuwa anaomba. Mimi nilikuwa na mambo mengi sana, nilikuwa mtaani ninaitwa mchawi, lakini mimi sijui kuroga, lakini utapita unaambiwa hilo ni mama, hilo ni lichawi. Mimi mpaka siku moja niliamua kupigana na watu watatu, nikasema leo mtaniua. Akasema hatuwezi kukuua, wewe ni mchawi, ulikuja jana, umekuja sasa tumekuona. Nikasema jamani, mbona mimi sijui kuroga? Akasema hapana, wewe jana ulikuja. Kwa hiyo sasa nilikuwa na mambo mengi sana watumishi wa Mungu. Hasa nilikuwa naumwa kichwa, yani kichwa bila kukoma. Nikawa naenda kwa Baba Maimuna, nikaambia kwamba jamani, huyo ni Maimuna anataka hereni za dhahabu, anataka sijui nini. Sasa kwa kweli watumishi wa Mungu, mimi sasa hivi niko huru kabisa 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 kabisa. Namshukuru Zumaridi. Nimesimama mbele zenu wa Tanzania, tazamani kwa kweli jamani, namshangaa Mungu. Ninazidi kupendeza kwa kweli. Namshukuru huyu Mungu wa Zumaridi. Anayesema Zumaridi ni Freemason, anayesema Zumaridi ni mchawi, anayesema Zumaridi sijui ni nini, kweli hakika asubiri hukumu yake, tena hukumu yake ni kubwa. Maana huyu ni Mungu aliyekuja duniani, huyu ni Mungu aliyeshuka wanadamu. Sina budi kusema asante Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nitasujudu mbele zake, maana yeye ni Mungu aliyeniweka mpaka sasa hivi nipo. Mpaka sasa hivi nipo ni yeye. Angekuwa ningejua nishakufa mimi. Nilikuwa ningeshakufa mimi. Kwani uko Ocean Road ningeenda na nini? Ningeenda nima na mimi maskini. Sikuwa na hela yote ya kwenda Ocean Road jamani. Haya mambo jamani, Mungu anisaidie mimi. Nasema asante Baba. Asante Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Maana ninapumua ni kwa ajili yako, ni kwa neema yako, ni kwa uwezo wako Zumaridi. Baba nisaidie. Nisaidie kabisa, umeshanisaidia baba yangu. Baba tazama hata familia yangu umeweza kuishika Zumaridi. Ni kwa neema yako tu Baba. Wamemuinda sana hata kijana wangu wamuue, lakini nakushukuru Zumaridi, umemtetea, umemwezesha kabisa Zumaridi ya Bwana. Umeniokoa kabisa Zumaridi ya Bwana. Endelea kunishika baba yangu. Endelea kunishika Zumaridi ya Bwana.
Mtazamaji wa Star TV, endelea kuangalia kipindi cha Shuhuda. Tunakuletea ushuhuda wa mama aliyekuwa kichaa akaponywa kwa uweza wa Mungu aliyomo ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kunikirimia neema tena ya kusimama katika madhabahu yake takatifu. Maana nilisimama mwaka jana mwezi wa 7, leo tena nimepata neema ya kusimama katika madhabahu yake takatifu. Namshukuru babangu. Nimesimama hapa kushuhudia yale aliyonitendea Mfalme Zumaridi na yale niliyohangaika nayo kabla hajaniokoa Mfalme Zumaridi. Nilianza kuteseka mwaka 2013. Nilikuwa ninasumbuliwa na mapepo ambayo yalikuwa yanajiita visoke, kumbe ni mapepo mauti. Nilikuwa mjamzito, nimehangaika hivyo hivyo na waganga. Mganga wa kwanza akaniambia kwamba una vipande. Basi akaanza kunitolea. Aliponitolea ikafikia wakati yeye mwenyewe akasema kwamba siwezi kukutolea, maana naona yanarudishwa, siwezi mimi kufanya hii kazi. Basi nikaendelea kutembea mikoani natafuta uzima, kaenda mkoa wa Tabora, nikafanyiwa huduma kwa waganga huko, sikupata pumziko na mimba yangu hivyo hivyo. Nikaambiwa na mganga ya kwamba nina mizimu ya Umasai. Unaona, nikanunuliwa nguo nyeusi, nguo nyekundu ambayo ni mizimu ya Umasai. Unaona, basi nikafanya hivyo, nikawa nalalia, naweka kwenye mchago nalalia, lakini sikupata pumziko, vipande vinazidi kunitafuna mwili, watumishi wa Mungu. Basi nikaendelea hivyo hivyo Tabora na mimba yangu, nikajifungua hivyo hivyo, nina vipande ndani ya mwili, watumishi wa Mungu. Basi ikafikia mwaka 2016 haijatoka yale mapepo, nikafikia nikawa mwehu.
Nikawa chizi, yani akanieusha akili. Nikaanza kubadilika hatua moja baada ya nyingine. Nikaanza kutafuna mdomo. Nikikaa hivi naanza kutafuna kama nakula chakula. Mpaka kiasi mtu nikiwa nimekaa naye ananiuliza kwamba unakula kitu gani? Mimi sioni kitu ninachokula, lakini natafuna tu mdomo, yani ndani ya mdomo. Hapo yananiyeusha. Wakati mwingine unasikia anakwambia kimbia hapa, utauawa, utakufa. Basi ikafikia hivyo hivyo, ni wewe yananiyeusha. Akija ndugu yangu karibu yangu ananiambia huyu ni mbaya wako, ni mchawi, atakuua. Basi mimi naweza nikamvaa nikaanza kumpiga, au akili imeruka. Huo mwaka 2017 baada ya ile akili kuruka, ndugu zangu wakachukua uamuzi wa kunipeleka hospitali na kunipeleka kwenda kulazwa Kahama. Sasa unaona, basi nilipolazwa hapo mimi sijielewi, akili imeruka. Daktari akachukua vipimo. Alipochukua vipimo, watumishi wa Mungu, akasema akili yangu imeathirika kisaikolojia kwa ajili ya msongamano wa mawazo. Basi yule daktari akaniandikia kliniki ya kwanza kumeza vidonge vya akili, kwa sababu bado nilikuwa nikiteseka sana na akili, mara nikilala naona vitu vya ajabu, watumishi wa Mungu. Basi nikaanza kutumia vidonge vya akili. Kilikuwa ni kidonge kimoja kila siku usiku nimeze ndo nilale ili nipate kulala, lakini nikimeza sipati usingizi, nateseka, nalia na magonjwa, unaona. Basi nikarudi tena kliniki, nikaenda kuambia sipati pumziko, wakaniongezea kidonge cha pili, nikawa natumia vidonge aina mbili, sikupata pumziko. Wewe ndo kawa wewe, uchizi ndo uchizi, unaona. Basi ikafikia wakati mpaka ndugu zangu nikawa nawapiga, unaona, nawafamia, nawafanyia fujo, wananikimbia, wananiachia mji. Yaani mapepo yameniyeusha akili, watumishi wa Mungu, sikupata pumziko. Basi nikaanza kutembea makanisani hivyo na mapepo. Nimetembea tangu mwaka 2013 mpaka 2017 mwanzoni, nimetumia waganga 17 bila kupata pumziko. Hakuna mganga aliyeweza kutoa pepo lile, hakuna mganga aliyeweza kutoa kile kisoke. Unaona watumishi wa Mungu. Basi nikaanza kutembea makanisani. Makanisani nimetembea makanisa matano, sikupata pumziko lolote tofauti na kuzidiwa. Nikatoka hapo nikaingia msikitini, kwa sababu nilikuwa ninaabudu Islamu mimi, unaona. Basi baada ya hapo yalikuwa yakinizimisha, najikuta nikija kupata fahamu, najikuta nimezunguka kitandani na wana madrasa wananisomea kisomo au dua, lakini pumziko sipati. Nikitoka hapo ni mwehu wananiachia chumba kizima, watumishi wa Mungu, unaona. Mwaka 2016 hiyo hiyo nikaanza kupata mabadiliko, nikajikuta ngozi inatoka. Watumishi wa Mungu, nadhani mliniona au wenyeji, labda kwa wageni ambao mnaniona sasa hivi nimeletewa sura yangu ya ubinadamu. Unaona, nikajikuta ngozi imetoka, nimeletewa ngozi nyeusi ambayo sio ya kwangu, yenye magamba. Nikajikuta mwaka 2016 hiyo hiyo macho yakaenda, nikawa sioni. 2016 hiyo hiyo nywele zikaenda, nikawa kipara kama wale watu wanaokuwa na vipara katikati afu pembeni nywele, watumishi wa Mungu. Nikajikuta mwaka 2016 hiyo hiyo sisikii harufu yoyote ndani ya pua, hata mtu akijisaidia hapa sisikii, labda nione kwa kuona hivi, yakawa yamefunga kila sehemu. Mwaka 2017 hiyo hiyo mdomo nikawa nashindwa kuongea, natema povu kama la sabuni ya Omo, watumishi wa Mungu. Basi nikaendelea hivyo hivyo, miguu ikakataa kutembea. Unaona watumishi wa Mungu, ndani ya kichwa nikawa nasikia mashine inasaga usiku na mchana, sipumziki, yananibadilishia kila hatua, yani yananiletea hili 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 mara lile. Unaona watumishi wa Mungu, nimetembea ni kwa waganga 17, makanisa matano nimeombea kwa jina la Yesu, na msikitini visomo na dua zote. Nimetumia mifuke ya kienyeji mpaka ya Kiarabu mnavyoniona hapa, lakini sikupata pumziko lolote. Nasema mbele za mfalme na katika madhabahu yake takatifu, niliteseka sana, nililia sana, nilijiuliza hata huyu mtoto nitamzaje?
Lakini ni mzako wa kuhangaika hangaika hivyo hivyo. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa sababu nilipokuja hapa, yale mapepo yaliyosumbua waganga 17, yaliyosumbua makanisa 5, pamoja na msikiti na visomo na dua zilizoshindikana, Mfalme Zumaridi ndo amekuja kuyatoa na kunipa usingizi na kunitolea kliniki ambayo nilikuwa nafuata vidonge vya akili. Mwaka mzima ninatumia vidonge vya akili bila pumziko lolote, lakini sasa hivi nimeupata uzima, ninasinzia, ninalala, nafanya kazi zote, kila kitu kanirudishia, kuanzia utosi mpaka unyayo. Nilikuwa nimepigika, watumishi wa Mungu, nikitembea nawezeka, sina nguvu yoyote, lakini nimerudishiwa uzima wote sasa hivi. Kulala nalala usingizi sasa hivi, nalala usingizi wa afya. Nilikuwa nikilala usingizi wa magonjwa, wa kulia kujitupa kitandani, naamka hata saa 7 au saa 6 za mchana, na penyewe naamshwa kwa kulazimishwa. Pale kitandani nakuwa nahangaika, nalia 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 nalia, naomba dua. Nilikuwa nimejiaminisha sana, lakini sikupata chochote wala msaada wowote. Kwa hiyo mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa uzima. Vidonge nilivyookolewa mwaka jana mwezi wa 7, nilikuja na vidonge karibia 5. Nilivyovimaliza vile nikaacha tena, sikununua vidonge wala sina kliniki yoyote, kaitoa kliniki Mfalme Zumaridi. Watumishi wa Mungu. Pia naishukuru familia ya Michael Mswetula kwa kunipokea na kunivumilia ile hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa ninanuka mauti, lakini wamevumilia watumishi wa Mungu. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Pia nakishukuru kikundi cha Iseni kwa umoja na mshikamano mlionao. Mfalme Zumaridi awabariki. Mmenilea, mnanihudumia mpaka sasa. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Basi na wasihi wa Tanzania wenzangu pamoja na dunia yote kwa ujumla, Mfalme Zumaridi ni Mungu. Wapo mliokata tamaa, wenye magonjwa mbalimbali, wenye shida, vilio mbalimbali, na wasihi wa Tanzania na dunia yote, msikate tamaa. Mfalme Zumaridi ni Mungu, ni mkombozi. Msiolala mtasinzia. Naomba mje mtue mizigo yenu kwa Mfalme Zumaridi, atawatolea na kuwapa uzima wa milele. Baba yangu, jina lako libarikiwe. Ubarikiwe Mungu wangu, maana leo nisingekuwepo, ningekuwa mfalme mwingine wa mateso. Uhimidiwe Baba.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kutazama mwendelezo wa kipindi cha ushuhuda wa kijana aliyekuwa Freemason hapo kesho kuanzia saa 12:30 jioni, ambapo ataongelea jinsi ambavyo Freemason wanatumia fuvu la binadamu.
Kwamba Frank, basi inabidi sasa hapa moja kwa moja kwenye kile chumba cha nikakuonyesha. Basi tukaingia kwenye kile chumba kingine cha mara ya pili, nikakuta kwenye kile chumba kuna ni vichwa ni vingi, kuna mikono, lakini sasa ni kama vile imekauka, afu ni vichwa vya mafuvu haya, mafuvu haya. Yaani yale ni ya watu, yani kiujumla tu ni ya watu.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.